Ally Kamwe ametusaidia kufanya promotion ya basi na watu kujua basi limeshafika. Hiyo ni promotion, yani ile inaitwa promotion bila pesa. Si unajua mimi kufanyaga promotion bila hela siwezi. Ndio maana
Lakini alikaweza.
Ally amejaa kwenye mfumo. Mtani wangu Ally Kamwe umejaa kwenye mfumo, umefanya promotion bila pesa.
Basi lazima na uzuri Jangwani tena.
Na nyuma kwenye kioo pale, sijui nikwambie ambaye tunataka kukwambia kwamba linaandikwa vipi.
Inaandikwa vipi niambie?
Basi acha hiyo, acha niache exclusive. Ila mimi napendekeza nyuma
Inaandikwaje?
linaandikwa. Kule Kigoma kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Super Mzazi, alikuwa ana magari yake, alikuwa ni mabovu, lakini magari yake nyuma yameandikwa hivi, gari bovu baba yako analo. Na sisi nyuma tunaandika gari, mnasema gari used, nyie mnalo iliza pale pale watasoma.
Ah, kina Ali. Wana Yanga wote kwa jumla.
Yaani Ali wakina Kevo, si ndio kundi moja? Ali wakina Kevo, wakina Komau, wakina Godi, sijui Baba Yanga, sijui Tina nini, wote tunaenda kuzindulia. Na pale tutakuwa tumefanya kitu kimoja, kuwakumbusha zile ahadi ambazo sisi katika upande wetu kuna ahadi zinaenda zinatekelezeka. Nyie vipi?
MZEE WA SALUTI, kuna mdau mmoja wa DM amesema, amemtumia Ahmed Ally, amesema hivi, waandike nyuma wenye wivu wajinyonge.
Basi hilo basi litaandikwa sehemu zote, huku bavuni mwenye wivu ajinyonge, nyuma gari bovu, mnasema gari bovu, nyie mnalo, huku pembeni ukitaka ubaya dai chako, huku pembeni, yani hivyo hivyo yani, ili mradi ujumbe ufanye nini?
Wivu wajinyonge. Ufike.
Ufike. Sisi ni klabu ambayo unapewa mnani jambo umekamilisha, umekamilisha saluti. Hujakamilisha nakuuliza kwa hoja, bwana hujakamilisha hichi bwana. Kuna watu waga wanauliza, bwana MZEE WA SALUTI, mimi mbona sikuonagi ukipiga picha na wachezaji wala viongozi wala nini? Hoja yangu ni sio kwamba sitaki hivyo, ila mimi binafsi naona ile halina afya kwangu kwa sababu hii moja, anapokosea nitamuonea aibu kufanya nini? Kumpanish. Sitaki kuweka urafiki sana. Ndio maana wakati wa Loemba hapa katikati, Loemba unacheza na jukwaa, yaani mcheza mpira, lakini angekuwa ile best yangu nini, ningeshindwa, ningefanya nini? Ningemuonea aibu. Kwa hiyo tutapofanya vile kwenda kuzindulia pale Jangwani, yani hiyo ipo wazi kabisa, basi Irizar ambalo ndugu zetu Matukunyungu hawana, wanapanda Tata, tena Tata yeye yenye mabati ya kwenda Mtwara pa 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 pa.
Jangwani,
Tutaenda kulizindulia pale wapate wivu ili wajifunze. Kwani kujifunza ni dhambi? Sisi ndio ilikuwa timu ya kwanza kuwa na tamasha letu Simba Day. Wenyewe walikuwa nalo, sio ameiga. Na sisi tunafanya vizuri. Ndio hivyo, tukifanya vile wakiona watapenda, watapenda, watapenda na wenyewe watafanya nini? Wataingia kwenye jambo fulani.
MZEE WA SALUTI, tumalize na hili. Umemsikia ripota na umemtazama ripota. Ripota Priska Yanga.
Ripota Priska Yanga, mimi nilikuwa simjui. Jana nimetafuta sana namba yake. Bahati nzuri kuna mwanachama, sijui ni mwanachama, sijui ni kale kasuda kale. Kale kasuda. Yule Suda anaitwa Suda Hassan Bakari Hassan. Mimi naitwa Hassan Bakari Hassan. Mpaka tukashtuka, mbona kama maji wewe mwanangu, wewe unamuita mwanangu, mwanangu, mama yake akanipa namba yake hiyo hapo. Baadaye akaifuta pale chap. Nikamwambia mbona umeifuta ila wakati inatakiwa aokote. Kwanza nampongeza, ila nampa taarifa tu kwamba ahadi yake ya kuokota bado ipo, wala asiwe na wasiwasi. Lakini la pili, amewafungua watu akili. Kuna watu walikuwa wanasema Dosa anahoji sana, huyu sio nani, huyu sio mwana Yanga. Sasa amekuja mwingine anahoji yale ambayo si ndio ile manifesto tunasema, yale ambayo mliosema, kwa nini hamjafanya nini? Kwa nini hamjatekeleza? Kuna afu yeye kaongea vizuri tu, wala sio kwa ubaya. Imepita siku 18 ambayo leo ni 19.
Na nikienda msikitini, mimi msikiti wangu nasalia pale pale Omar ibn Khattab. Nikienda msikitini pale na mimi nitapitia kuangalia, au yawezekana ripota alivyofanya wameleta milunda na greda. Kasema kabisa imepitia siku 18 tangu ahadi zilipotoka, lakini hakuna kitu kilichofanyika. Alichonifurahisha ripota, alinifurahisha mambo mawili. Pale alizungumza neno, naona tu taka hapa zinamwagwa na mama ntilio akifanya shughuli zao. Kwa hiyo na mimi nikamuongezea, na mimi sikukuu ya kuchinja pale walikuwa wanauza mbuzi, nilienda kununua mbuzi wangu wa Idil Udhuhia. Kwa hiyo hamna uwanja pale. Lakini nawakumbusha serikali tumlinde sana huyu mwanamama. Nimesikia kuna watu wanamshambulia kwa maneno na kuna watu wanamtisha. Nimesikia, bado sijafanya nini, sija prove. Lakini pia watu wa Simba, watu wa Yanga, inabidi huyu mwanamama tumpe sapoti. Kwa sababu gani? Anaenda kukumbusha yale ambayo watu wengi walikuwa wanafanya nini, wameakalia kimya. Sijui nikupe zingine za ndani.
Nipe za ndani.
Hii acha tu nikupe bila kukuonyesha kwenye simu. Baada ya ripota jana, kuna wale machawa wote walitumiwa ile clip, wakaambiwa nyie wote postini. Kaka, huu katika masuala ya mpira yawezekana sifuatilii sana
Machawa kina nani sasa?
Ila kwenye hawa tunakaa nao, tunakaa nao pamoja, tunakaa nao. Nakupa zoezi fupi tu, nenda kaangalie peji zao, alafu ndio utajua huyu ndio alimaanisha mzee wa saluti. Kila mmoja ameambiwa postini kumkashifu huyu sister, yani kama kumtisha huyu sister au kama kumnani, ili afanye nini, aogope. Umeshaelewa? Asipo mtu ambaye asipofanya nini, asipoposti, kuna fursa mbeleni atazikosa. Hiyo uhakika, nakupa ukweli na uhakika.
Ndani hizi.
Mimi bwana nikikwambia kitu usizani na bumba, nilikwambia kabisa. Kuna hili swala niliwaambia wale machao waliagizwa waseme kocha hafai, kocha hafai, kocha hafai.
Hilo imeagizwa tena.
Sasa hivi jana baada ile nani walitumiwa papa papa, kila mtu afanye nini? Aposti ili kufanya nini? Tunajua tena wakina mama kuna wakati mwingine wana ile uoga, lakini nilichompenda yule sister, nilifuatilia akaunti yake jana ilikuwa ina 57.1. Baada ya kuripoti ile tap na watu wakaanza kuishare, usiku akawa ana 58.2. Ina maana amepiga followers wengi kwa watu kumfuatilia kwamba huyu ametuhoji kitu sahihi. Lakini tuulizane, kitu alichokifanya ni kibaya ni kizuri? Mimi naweza kusema ni kizuri kuwakumbusha viongozi, kwa sababu kiongozi huyu huyu rais wao alikuwa kwenye chombo kimoja cha habari, na naomba hapa kama Yusuf Mkule ananisikia, Yusuf Mkule ndo alikuwa na mhoji, akasema katika uongozi wangu mimi nina vipaumbele vyangu vitano, ila cha kwanza ni swala la uwanja. Mkule akamuuliza mara ya pili, unasema? Akasema ni swala la uwanja, ndani ya miaka yangu minne nataka uwanja timu iwe imeshapata. Mara ya tatu akasema bwana unaahidi hivyo vitu, angalia. Akasema afe kipa afe beki, kwenye miaka yangu minne kiwanja kitakuwa tayari. Mkule akamalizia, Mkule nitakuja kuthibitisha hapa hapa. Miaka mingapi? Miaka minne imeisha. Sasa tuulizane, miaka minne bado ipo au imeisha? Lakini kuna wakati mwingine siwezi nikashangaa kwa sababu hii ni kama watani zangu matukunyungu wamepewa nyama watafune, afu wametolewa meno. Yaani wale wakina Captain Kizinga, wakina Keivo wameshatolewa meno, wamepewa nyama watafune. Wenyewe hata waambiwe wewe una njaa, wewe umeshiba, yani Yanga wenyewe hawajui wanasimamia wapi. Mliambiwa miaka minne kutakuwa kuna uwanja, hata milunda hatuioni. Imekuja juzi mmeweka bana sijui nini, bahati nzuri sijui bahati mbaya, akatereza tena akasema uwanja utaanza kesho.
Au tuulizane, au ndio ile kauli ya watoto tomorrow never, never again. Yaani nikikuuliza si nisema kesho, akuja kesho, nisema kesho kesho.
With the outside of his boot is